My thinking 2 weeks ago was perhaps we were jumping the gun. Why do I say this? I say this because we were looking at scenarios where the presidential candidates were running in solitude, on their own.
Kwa mujibu wa utafiti huo, Waziri Mkuu Raila Odinga akisimama na makamu wa rais Kalonzo Musyoka kama mgombea mwenza atamshinda naibu waziri mkuu Uhuru Kenyatta na mbunge wa Eldoret Kaskazini William Ruto kama mgombea mwenza. Kama Ruto angekuwa mgombea mwenza wa Odinga na wapambane na Kenyatta na Musyoka akiwa mgombea mwenza wa Kenyatta, Odinga pia angeweza kuibuka mshindi. Hata hivyo, utafiti huo unaonyesha kwamba Kenyatta angemshinda Odinga ikiwa Mudavadi angemuunga mkono Kenyatta, huku Musyoka akimuunga mkono Odinga. Ikiwa kiongozi wa chama cha NARC Charity Ngilu atasimama kama mgombea urais akiwa na Eugene Wamalwa kama mgombea mwenza na wamenyane na Odinga akiwa na Musyoka, Odinga ataibuka mshindi. Vilevile Odinga akiwa na mwenyekiti wa chama cha ODM Henry Kosgei atamshinda Mudavadi akiwa na Ngilu. Pia imebainika kwamba ikiwa Odinga hatakuwa kwenye kinyang'anyiro, wengi wa wafuasi wake watampigia kura Mudavadi. Wafuasi wengi wa Kenyatta watampigia kura Ruto ikiwa Kenyatta hatakuwa kwenye mashindano ya urais. Nao wa Ruto watampigia kura Kenyatta vilevile ikiwa jina lake Ruto halitakuwa kwenye karatasi ya kura. Ikiwa Mudavadi hatagombea urais, basi wengi wa wafuasi wake wataenda upande wa Odinga. Vilevile wale wa Musyoka wataelekea upande wa Odinga ikiwa Odinga hatakuwa kwenye mashindano.
The first driver for you supporting someone is that they come from your region. That's the first driver. It's a constant. After that, then there are other characteristics that you see Kenyans talking about. He's a hardworking person, he's experienced, he has fought for the less fortunate, etc., etc.
Utafiti huo ulifanyika kati ya tarehe 29 Oktoba na tarehe mosi Novemba mwaka huu, huku watu 1,500 wakishirikishwa kuwakilisha idadi ya Wakenya karibu milioni 19 wenye umri wa zaidi ya miaka 18. Shirika la Infotrack linasema limedhamini utafiti huo lenyewe. Alex Chamwada, Citizen Nipashe.